Kuna mwitiko wa wanaume sasa hivi pia na sisi kujiunga na vikoba tu na mambo ya michezo tuachane kama nilivyodhulumiwa mimi.
Kiukweli wanaume mnaruhusiwa. Swala la vikoba ni swala la maendeleo. Sasa tukiongelea maendeleo hatuongelei upande mmoja kwamba maendeleo ni ya wanawake tu, hapana. Kwa hiyo kwenye vikoba hata uwe mwanaume unaruhusiwa kujiunga na vikoba kwa sababu ni sehemu ya wewe kwenda kuweka akiba zako na kujiendeleza kiuchumi. Kwa hiyo sio kwamba ni wanawake tu ndio wanaoruhusiwa kwenye vikoba, hapana. Ni jinsia zote, wawe wanawake wawe wanaume, wote wanaruhusiwa kujiunga na vikoba.
Okay. Kuna baadhi ya wanawake huko mtaani hawajui maana halisi ya akiba. Umeona? Kuna wanawake ambao sasa hivi huko najua mimi labda najua mtu kiakiba chake labda kanunua kaachwa shilingi 5,000, labda kiakiba chake labda shilingi 2,000, lakini labda imepita sambusa pale kanunua, kapita miguu ya kuku kanunua, lakini je, ile akiba yake ameitimiza? Nataka uzungumze na baadhi ya hao wanawake wasiojua vitu vya akiba.
Ambacho naweza kuambia ni hivi, tunavyoishi sisi ni binadamu, lolote linaweza likatokea muda wowote.
Ndio.
Kwa ni lazima tujiandae. Sasa kujiandaa ni pamoja na kuwa na akiba. Ukiwa unaishi unapata hela kwa siku ya kwanza, ukaitumia yote ikaisha, ukipata tatizo tu kesho yake basi wewe unadhalilika. Maana utamwambia kila mtu na hakuna atakayekupa msaada. Lakini mimi nasemaga hivi, kuomba ni aibu ya kwanza, kunyimwa ni aibu ya pili, lakini kutangazwa pia shida yako ni aibu ya tatu. Sasa kwa nini upitia yoyote wakati unaweza kujiwekea akiba mwenyewe? Usisubiri mpaka tatizo likufike. Unapata kiasi kidogo vipi? Tenga bajeti, tumia kiasi, weka akiba kiasi. Sio lazima uweke akiba hela nyingi. Akiba hailazimishi mtu kuweka hela nyingi. Hela yote ambayo unaweza kuweka kama akiba unaweka. Huwezi jua itakusaidia lini.
Ila.